Hello guys, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa na mimi niko poa. Karibu katika chaneli yako nzuri kabisa uipendayo ya urembo pamoja na tiba. Lakini kama wewe ni mgeni, nikukumbusha kusubscribe katika chaneli yangu, utajifunza mengi kabisa mazuri. Lakini kama utapenda video yangu, usiache kulike video hii, ukacomment na ukashare pia, tukaa pamoja katika video nyingine mbalimbali. Lakini pia usiache kushika alama ya kengele ili unapata notification za video zangu kila mara nitakapokuwa nikiposti video, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuipata video yangu, na tutaenda sambamba katika urembo na tiba bila madhara kabisa, na mambo yatakwenda vizuri. Na leo nipo na somo zuri kabisa kwa wanaume ambao hamna nguvu za kiume, lakini pia mnasumbuliwa na nguvu za kiume, lakini pia wale mnaosumbuliwa na ngiri ama mchango kwa lugha nyingine, tumia dawa asili kabisa, dawa nzuri ambayo haina madhara kiafya na matokeo yake utayapata kwa uhakika kwa asilimia kama zote. Jinsi utakavyoweza kutumia, utatumia mizizi ya mgomba kama unavyoiona hii hapa. Huu hapa ni mgomba na nimekuleta kabisa shambani. Sikutaka kuikata hii mizizi ili nije kukuelekeza labda sehemu nyingine tofauti. Nimekuleta kabisa shambani ili nikueleze vizuri kabisa unielewe. Huu ni mzizi wa mgomba kama unavyoona, hichi ni kichupio cha mgomba ama kwa lugha nyingine ni kitoto cha mgomba, yani kinachochipua mgomba. Hii hapa ni mizizi ya mgomba kama unavyoiona, hii hapa ni mizizi ya mgomba. Kwa hiyo utakachokifanya kwa wewe mwanaume ambaye huna nguvu za kiume lakini pia una ngiri ama mchango kwa lugha nyingine na unasumbuliwa sana na hilo tatizo, utakuja ukate hii mizizi ya mgomba hii hapa. Utaikata vizuri mizizi yako ya kutosha kabisa, na baada ya kuikata mizizi kama hii hapa, utakata mizizi inayotosha kabisa. Tuseme utakata mizizi ya mgomba kiasi cha nusu kilo na utaichemsha katika maji lita 1. Utakata mizizi ya mgomba kiasi cha nusu kilo na utaichemsha katika maji lita 1. Utakapoichemsha hakikisha unaiosha vizuri kabisa. Baada ya kuikata hapa, utaiosha vizuri kabisa na maji masafi, hakikisha imekuwa misafi kabisa. Utakapoiosha vizuri, utaichemsha na maji lita 1 na utachuja, na baada ya kuchuja utakunywa asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 kwa wewe ambaye una tatizo la nguvu za kiume lakini pia unasumbuliwa na ngiri ama mchango wa kiume kwa lugha nyingine, tatizo litakuwa limekwisha kabisa. Kama utatumia dawa hii utakuja kuleta mrejesho hapa, kwa sababu na imani matokeo mazuri utayapata na utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nikushukuru sana guys, usiache kulike video yangu, lakini pia ukashare, lakini pia usiache kucomment. Nawapenda sana and thank you so much. Bye.